Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi tena. Nitumie nafasi hii kuambia kwamba Mbarikiwa au Kikosi Kazi na yeyote ambaye anaweza kawa yuko kwenye jitihada za kuongea kila mahali ambapo kwenye mamlaka mnakosea, mna uwezo wa kumtesa, kumfunga au kumuua, huku mkiwa mnafahamu ya kwamba hana hatia, lakini mnafanya hivyo ili kutimiza matakwa na makusudi ya miungu yenu wazungu. Wazungu tangu enzi za kututawala kimwili, acha na sasa wanavyotawala kiakili, tangu enzi walizokuwa wanatawala mwili, walikuwa na kawaida ya kumaliza watu wanaoenda kinyume nao. Kijumla, mwanadamu kabisa kabisa hawezi akawa ni mtu ambaye anapelekwa tu kama msukule, anakoenda haelewi, halafu hahoji chochote. Huyo sio mwanadamu. Mwanadamu kabisa kabisa anakopelekwa akiwa haelewi, lazima aulize, tunaenda wapi? Hii njia tunayopita tutatokea wapi? Huyo ni mwanadamu. Hatujamzungumzia mtu wa Mungu, hatujamzungumzia sauti ya Mungu na namna nyingine nyingi kama hizo. Sasa mimi niseme tu kwamba bila shaka mnafahamu yote mnayoyafanya, mnatimiza makusudi ya miungu yenu wazungu, kwa sababu sasa wazungu ni kama sio binadamu wenzetu tena, ni kama ni miungu wao. Watakalosema litokee liwe, fanyeni hivi, lazima mfanye. Ndio maana sisi Waafrika hata anayetuua kabisa kabisa, tukionekana tunataka kuleta mapinduzi ya haki na usawa kwenye jamii zetu, anayetuua wala sio yule mzungu, wala hatumii bomu wala risasi, na hata zikitumika hizo risasi, sumu, anayehusika moja kwa moja ni Mwafrika mwenzako ambaye unampigania au unamtetea au unataka yeye mwenyewe ndio atoke kwenye uteka na mateka ambayo ametekwa kwa namna moja au nyingine. Sasa mimi niseme tu hata Watanzania wote mwe mnafahamu yote ambayo, iwe ni mchungaji Mbarikiwa, iwe ni Kikosi Kazi, tunayapigia kelele humu mitandaoni. Hatujipigii kelele sisi. Kuna kiwango fulani cha watu waliopangwa na serikali waje kutukana hizi clip, waje kuongea neno baya lolote ili tuonekane kana kwamba sisi tunagombana na mamlaka au tunagombana na serikali. Lakini bado nakuta pamoja na kiwango kile cha watu hao wanaokuwa wanaonyesha ni kana kwamba tunagombana na mamlaka, kunakuwa kuna kiwango fulani cha watu ambao wanakuwa najua huu ndio ubinadamu. Wako watu wanakuwa hawajawahi kukusikiliza hata siku moja, lakini wakija pale wanasema unachoongea ndio ukweli, ndio uhalisia. Kiko kipande cha watu ambao wao hawajatumwa na mamlaka au na wazungu kuja kuchafua hiki tunachokifanya. Wao wanakuwa najua hakika ya kwamba hapa tulipo tunaumizana, huu sio binadamu, haya sio maisha. Sasa wakati fulani niliwahi kusema ya kwamba ukimtesa au kumuua mtu anayekwambia ukweli, hauondoi uhalisia wa ule ukweli aliyokuambia. Yaani ukimtesa, kumfunga au kumuua mtu anayekwambia uhalisia wa mambo kwamba haya mambo unayofanya tutaenda kutokea huku, hauondoi uhalisia wa yale mambo yatakayokwenda kutokea. Na ndio maana hata nyewe Watanzania ambao mna comment za matusi kwa makusudi, na wengine comment za kejeli kwamba mimi ndo mwenye kuku, kwa hiyo saa yote nikiamua namkamata namgeuza supu. Wengine mna comment mwaka huu hawezi kupita, lazima mfungwe jela, hilo kanisa lifungwe. Wengine mna comment huwezi ukawa jirani na mpika gongo, sinuke gongo, na namna nyingine nyingi. Nyie wote msie mkadhani Mkishafanikiwa kufunga kanisa, kwanza kufunga kanisa kiujumla mwezi, mnaweza mkafunga utepe eneo tunaofanyia ibada, lakini kufunga kanisa hamwezi. Hicho ni kitu ambacho huwa hakiwezekani. Funga kanisa hamwezi, kufunga kufanya ibada mwezi, ibada tutaendelea kuzifanya kwa mazingira yote, lakini chochote mtakachofanikiwa kukifanya, msije mkadhani dunia mtakayobaki ndio itakuwa dunia yenye amani. Labda tu niwaambie kwamba ni kweli dunia huwa inachukia watu wanaonena kwa haki, wanaotafuta kwa wenye haki, wanaotafuta haki tawale. Dunia huwa inawachukia, lakini haina maana kwamba mkikaa waovu tu duniani ndio mtaupiga mwingi. Hapana. Mkumbuke dunia hii ipo na inaendelea kuwepo kwa sababu ya watu fulani wenye haki na wanaotembea katika njia za Mungu. Lakini vinginevyo huenda Mungu angeshaifyekelea mbali dunia muda mrefu sana. Kwa usije ukadhani mkibaki waovu peke yenu ndio mtaupiga mwingi vizuri. Hapana, hamtaupiga mwingi vizuri. Huenda mtakuwa kwenye wakati mgumu wa kuishi na namna nyingi za kuendesha mambo zitakuwa kwenye ugumu wa namna kadha wa kadha. Nikusomee tu andiko moja ambalo mfalme fulani aliona Mikaya anamtabiria mambo ya kumuudhi, anamtabiria mambo ya kumuudhi sio sawa na matakwa yake, kwa sababu wafalme na watawala always huwa wanataka hata akitokea nabii awe anatabiri kwamba hongera sana Mama Samia, unafanya vizuri, Bwana awe pamoja nawe, kwea ukafanikiwe. Ndio aina ya unabii ambao, aina ya unabii ambao wafalme huwa wanautaka. Lakini unabii wa kusema hiyo tabia ya kuupiga mwingi, kukopa sana mikopo, tunakwenda kutokea ni kubaya, tunakwenda kutokea ni kubaya, hiyo sio moja kati ya unabii ambao wafalme huwa wanaupenda au wanautaka. Sasa baada ya manabii 400 kukutanika hapa kwenye Wafalme wa Kwanza 22, tutasoma mwenyewe kuanzia mstari wa kwanza, lakini ukishuka huku chini, basi ikawa Mikaya ameitwa pale mbele ya nabii, mbele ya mfalme Ahabu atabiri chochote, kwa kuwa Ahabu anataka kwenda kupiga vita. Mbele ya Ahabu na Yehoshafati, tabiri, ongea neno lolote. Manabii 400 kwa kinywa kimoja wameongea, kwea ukafanikiwe. Wewe Mikaya utaongeaje? Wewe Mikaya utaongeaje? Sikia, mtu wa Mungu always hajawahi ongea sawa na watu wengi wanavyoongea. Mtu wa Mungu alikuwa anaongea mtazamo wa kimungu, picha ya Mungu itakiwa iweje. Acha na hao wanafiki mnaoita watumishi wa Mungu, mnaoita na Ikulu kunywa chai, watumishi wa Mungu, mambo yanaharibika kwenye nchi, wako kimya. Amna, we jua hao ni vibaraka wa wazungu, au mmegawana tu vitengo, kwa sababu njia tatu ambazo wazungu wanazitumia kuharibu Afrika, kuna njia ya dini, njia ya elimu na njia ya siasa. Kwa hata wahubiri wengi tulionao wanatumika kama njia ya dini ya wazungu kuiharibu Afrika. Njia ya dini ya wazungu kuharibu Afrika. Ndio maana hata mahubiri wanayohubiri ni ya kizungu, ili Mwafrika always awe ni kiumbe ambaye atakuwa na mawazo dhaifu, ana idea dhaifu, ameshindwa na hakuna lolote atakalokuja kufanya duniani. Wafalme wa Kwanza 22:13. Na yule mjumbe aliyekwenda kuita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusi kama neno la mmojawapo wao, ukaseme mema. 14 Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, twende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. 16 Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, Na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande mkono wake wa kulia na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanya hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Sedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho ya Bwana aliondokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Neno moja tu Mikaya alilosema, alisema hivi katika huu mstari wa 28, Mikaya alijibu, Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema nami. Sasa mimi nachojua hata hapa tulipo, au mnaosema mimi ndo mwenye kuku na vitu kama hivyo, ni kwa mawazo mlio nayo ni kwamba tukitaka kumkamata hii kesi tuliyomfungulia mahakamani, tukitaka kuiharakisha ili afungwe, na tukitaka kufanya chochote, kwa sababu sheria sisi kwetu sio ule uhalisia. Sheria ni kitu tunachoweza tukakibadili kwenda kokote tunakotaka. Mwisho yote, Ahabu alipanda Ramoth Gileadi, hakurudi. Yaani kumtesa, kumfunga mtu wa Mungu, kumfunga mtu anayekwambia uhalisia na ukweli wa mabaya unayofanya atakufikisha wapi. Hakuondoi mabaya ambayo atakupata. Mimi najua Mikaya alivyoagizwa, mkamtie gerezani, mlisheni chakula cha shida, ateswe. Halikadhalika ndivyo ambavyo Mbarikiwa ambaye ni Mikaya wa leo ndivyo anavyowaziwa. Anawaziwa kufungwa, kuteswa, kuwekwa gerezani, kupatikana na mateso aina mbalimbali. Na always wana mapinduzi walikuwa ni watu ambao waliishi hivyo, walitembea humo na baadaye wakaja kuondoka duniani kigumu sana, kibabe sana. Ila takuelezea tu baadhi ya vitu ambavyo hata mlokole wewe unaelewa. Mlokole wewe unaelewa kwa sababu kuna baadhi ya walokole wanasema sasa nyie hatuwaelewi, ni wanaharakati mnahubiri Injili. Huwezi ukahubiri Injili usiwe mwanaharakati, kwa sababu kuhubiri Injili ni kubadili ulimwengu uje kwenye utamaduni wenye tija, wenye faida, wenye manufaa. Maana ya hii Biblia, maana ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni mfumo wa maisha wenye manufaa ya juu. Tunahubiri ili kubadili watu waje kwenye mfumo wa maisha wenye manufaa ya juu. Kwa nini? Huenda sasa sio watu waliokoka wenye manufaa ya kiwango cha juu kuliko watu wote. Moja, kwa sababu ya uelewa mbovu wa neno la Mungu na Biblia ni nini. Ndio maana kuna walokole ambao wanakaa na kumsubiri Bwana. Nilikwambia akija kutawala mtu wa Mungu wa kweli hapa Tanzania, vitu ambavyo vitawekewa kipaumbele, jambo la kwanza ni kufanya kazi, jambo la pili ni kufanya mema, na jambo la tatu ni ibada. Lakini ibada ni kipande cha kumshukuru Mungu alivyotuwezesha kufanya kazi vizuri, Alivyotuwezesha kufanya mema vizuri, lakini kwanza kufanya kazi na mema, kazi na mema. Asiweko mtu atakayekuwa anakaa anamsubiria Mungu, anasubiria kutabiriwa, anasubiria mtu wa Mungu aongee kauli fulani. Hapana, hizo ni tafsiri mbovu za neno la Mungu. Lakini neno la Mungu lenyewe, Biblia yenyewe ni mfumo wa maisha wenye faida na manufaa kubwa kuliko mifumo mingine yote iliyowahi kutokea duniani. Na ndio maana kuhubiri Injili ni kuwaleta watu, kuwashawishi watu, kuwataka watu waje kwenye mfumo wa maisha wenye faida kuliko mifumo mingine yenye faida duniani. Ndio kuhubiri Injili. Wewe ukawa unataka kuhubiri Injili usiwe mwana mageuzi, huo sio ukweli, sio uhalisia. Wewe hauhubiri Injili, wewe kuna kazi nyingine unafanya. Wewe ni chawa tu wa wazungu. Ila kuhubiri Injili kabisa ni kuwa mwana mageuzi. Nitakurekodia clip nyingine na nitakusomea maandiko ya watu walioandikiwa kuwa wana mageuzi humu duniani wakiwa wanahubiri Injili. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Maranatha.